Taarifa za kuaminika zinasema kuwa klabu ya Simba katika kuhakikisha kuwa inajiimarisha na kujipanga upya katika msimu ujao katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia katika mashindano ya kimataifa, imeelezwa kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wataachana na klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na Erasto Nyoni, mchezaji ambaye amedumu hapa kwa muda mrefu tu na kupata mafanikio mengi tu, lakini pia Yusuf Muhilu, Jimison Mwanuke sambamba na Gadiel Michael ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Yanga kabla ya mambo kuenda mlama, na mwisho wa siku Simba wakawa wamemchukua kwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ama Shabalala. Kwa upande wa Gadiel Michael, amekuwa hana nafasi sana katika klabu ya Simba, na hiyo ni mara baada ya nambari ambayo yeye anacheza kuwa yule aliyopo anaimudu vilivyo, na pengine amekuwa akicheza vizuri zaidi, ambaye ni Mohamed Hussein. Kisiki hicho sasa kikamfanya Gadiel Michael kuambulia tu kwa msimu mzima, pengine labda acheze mechi tatu ambazo pia nazo ni dhidi ya timu ambazo hazina upinzani sana dhidi ya klabu hiyo ya Simba, na ndicho ambacho kimemfanya pengine katika misimu yote ambayo amekuwa Simba aonekane kutoonesha makali yake, aonekane kutofanya vyema akiwa na klabu hiyo, na sasa ni muda wake umefika wa kwenda kutafuta nafasi katika klabu nyingine ambazo zina uhitaji hasa katika upande wa nafasi yake. Kwa upande wa Erasto Nyoni naye vile vile amekuwa akijitokeza katika mechi moja moja, si zote, moja moja, naye pia pamoja na ubora ambao amekuwa nao, lakini pengine labda sasa klabu ya Simba imeona ni vyema kuachana naye kutokana na ukongwe ambao amekuwa nao, na pengine sasa Simba wanataka damu mpya, na imekuwa ni waziwazi wamekuwa wakisajili vijana wadogo wadogo wenye miaka 21, 22 huko na kuendelea. Lakini ukitazama kwa upande wa Erasto Edward Nyoni tayari ni kama umri umekwisha anza kumkimbia kimbia hivi, na hivyo kupaswa kupisha damu changa, na labda pengine naye tukasikia akaenda kujiunga na timu nyingine yoyote ile ambayo itakuwa inahitaji huduma yake, hasa kutokana na uzoefu wake ambao yuko nao. Amekuwa akifanya vizuri sana katika career yake ya michezo hii, hasa mpira wa miguu. Amefanya vizuri akiwa na timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, lakini hata klabu yake hiyo ya Simba. Kwa hivyo pia kama itakuwa ni kweli kwamba anaondoka, basi kila la kheri kwake huko ambako yeye anaelekea. Wachezaji ni wengi, taarifa zinasema kuwa, tetesi nyingine zinasema kuwa klabu ya Simba pia ina mpango wa kuacha wachezaji takriban hata 10, kusafisha kabisa benchi zima, na hii ikiwa ni mara baada tayari imekwisha kuachana na kocha mkuu Pablo Muhispaniola yule ambaye ameondoka na kwenda kutafuta maisha katika timu nyingine, na katika kile ambacho kinaaminika kuwa ni katika kujiimarisha zaidi. Hivyo sasa na wao wanataka kuachana na wachezaji wote ambao wanahisi pengine labda hawana msaada katika timu yao. Tunaendelea kusubiri pia kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea. Mimi ni Harith Jaha.